Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media mahala popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Edwin Sifuna ameweza kuwataja viongozi watatu ambao walihusika kuandaa goons ili kuwashambulia katika kaunti ya Homa Bay, kipindi ambapo Linda Mwananchi iliweza kutua pale na kuuza ili kuuza kampeni zao za one term. Katika chapisho ambalo Edwin Sifuna ameweza kulitoa, mtazamaji wangu, ameweza kueleza vile vile waliweza kumkamata muhuni mmoja wakampokonya simu ambayo wameweza kupokea simu zingine kutoka ama simu ambao wameweza kureceive calls kutoka kwa viongozi wakuu haswa kutoka idara ya polisi, kitu ambacho kinaonyesha kwamba wahuni hawa walikuwa wanashirikiana na polisi na polisi wachache walikuwa kwenye hii kukurukakara ya kina Sifuna kushambuliwa upande wa Homa Bay. Ninaomba mtazamaji wangu kwenye chapisho refu sana ambalo Sifuna ameweza kulichapisha lenye kurasa tatu ha? Lenye kurasa tatu, naomba nikulisomee mbio mbio ili tuweze kusikiliza na tuweze kuelewa ni kipi ambacho Sifuna anakisema hapa. Linda Mwananchi akasema kwamba press statement by the Linda Mwananchi on state sanctioned violence against the Linda Mwananchi principals and supporters during the Homa Bay County tour on Sunday, August 16th, 2026. Unaona hapa Edwin Sifuna ameweza kutueleza kwamba wale wahuni walikuwa wa serikali. Je, ni akina nani hao ambao waliweza kuwatuma? Fellow Kenyans and members of the Fourth Estate. Yesterday, the Linda Mwananchi leadership and our supporters were subjected to a coordinated, premeditated campaign of violence and intimidation during our tour of Homa Bay County. What we witnessed was not a spontaneous breakdown of law and order. It was a deliberate operation executed with the knowledge and participation of officers of the Kenya Police Service and coordinated by individuals we believe to be state security operations. Unaona hapa Edwin Sifuna anatuambia kwamba polisi walihusika na viongozi wakuu wa serikali haswa kwenye kitengo cha usalama wa ndani walihusika, mahala ambapo ameweza kutaja state security operatives. From the borders of Kisumu and Homa Bay counties, our convoy encountered blocked roads. This pattern continued at the Homa Bay Migori and the Migori Kisii borders. Within Homa Bay County, our team could hardly travel 2 kilometers without encountering either barricade or police roadblock who were in practice working alongside the very goons attacking us. Unaona polisi walikuwa wanashirikiana na wahuni. Polisi walikuwa wamefunga mabarabara and that is the reason as to why hii inatueleza ndivyo ama ndio iliweza kusababisha kina Sifuna wakapitia vichorochoro kwenye barabara ambazo tuliweza kuonyeshwa. In several instances, police officers who were constitutionally and legally obligated to protect us appeared to be operating alongside goons attacking our convoy rather than standing between citizens and those perpetrating violence. Some officers appeared to facilitate the disruption and intimidation of our supporters. Unaona mtazamaji wangu, Sifuna anatueleza kwamba wakati mwingi polisi walionekana wakishirikiana na wahuni. Ehe, anasema eti kwamba polisi walionekana wakishirikiana na wahuni ambao walikuwa wanawatishia viongozi hawa wa Linda Mwananchi. Akaendelea kusema kwamba Most alarming was the presence of armed individuals positioned in bushes along our route who fired directly at the Linda Mwananchi convoy. Sasa unataka kuniambia mtazamaji wangu, wale wahuni ambao walikuwa wamejificha ndani ya vichaka wakiwa na bunduki wakifyatua risasi na tear gas, unataka kuniambia eti kwamba mtazamaji wangu, wale walikuwa ni wananchi wa kawaida? I'm doubting whether they were civilians. Those were police officers maybe ambao walikuwa wamevaa nguo za kawaida. Sifuna akaendelea kusema kwamba this was not crowd chaos, it was an ambush. We have received credible informations indicating that some of the individuals involved in the attacks were transported to Homa Bay from Kisumu, Siaya, Migori, Kisii and Nairobi for the specific purpose of disrupting our tour and endangering the lives of our leadership and supporters. Unaona, anasema kwamba wale ambao walikuwa wanawashambulia walitolewa kwenye kaunti mbalimbali. Anasema eti walitolewa upande wa Kisumu, katolewa Siaya, Migori, Kisii pamoja na Nairobi. Hiyo ni kumaanisha kwamba wale wote ambao mliona wakifanya uhuni walikuwa wametoka kwenye kaunti mbalimbali, na hivyo basi hawakuwa kutoka Homa Bay. Walikuwa wameletwa pale kuweza kutekeleza wajibu moja, kuumiza viongozi wa upinzani haswa Linda Mwananchi, na kuweza kuhakikisha kwamba wanaharibu mikutano yao. Sifuna akaendelea kusema hivi, in Nyandiwa, our supporters apprehended an individual who was traveling with some of the attackers in unmarked black Toyota Prado. The circumstances surrounding his presence were consistent with the coordination of the individuals deployed against us. Nasema kwamba huyu mjamaa mwenye alitea ama alikamatwa na wananchi ambao walikuwa na roho nzuri, wananchi ambao walikuwa ni supporters wa Linda Mwananchi, huyu jamaa alikuwa ana coordinate, yani alikuwa anashirikiana na wale ambao walikuwa wanashambulia kikosi cha Linda Mwananchi. Sikiliza uweze kusikiliza na uweze kusikiliza zaidi. Upon questioning, the individual identified himself as an officer of the National Intelligence Service. Sikiliza hapo. Upon questioning, the individual identified himself as an officer of the National Intelligence Service, consistent with the coordinate. His mobile phone was taken into our custody and remains in our possession. Unaona eti kwamba huyu jamaa baada ya kuulizwa maswali mawili matatu alisema kwamba yeye ni agent au ni mfanyakazi wa NIS, National Intelligence Service, lakini alikuwa anashirikiana na wahuni. Simu yake sasa ikachukuliwa na akina Sifuna. Je, hii simu imefanya nini? Sikiliza hapo, tuendelee polepole uweze kuelewa haya mambo. Since then, our team has received a continuous stream of calls to that phone from individuals identifying themselves as senior police officers demanding its return. We find it telling that the urgency to retrieve this device has come not from ordinary citizens concerned for missing relative, but from ranking officers within the police services. We ask Kenyans to draw their conclusions about what the agency states and, more importantly, about who truly directed yesterday's events. Mumeona mahala ambapo maneno ya Riggy G yanatokea. Riggy G alisema kwamba Raymond Omollo anahusika hapo ndani. Sasa mnaona Edwin Sifuna anasema kwamba yule mjamaa mwenye ulikamata ambaye alisema kwamba yeye ni agent wa NIS alinyang'anywa simu. Huyu jamaa alikuwa na coordinate na goons. Sasa hii simu ambayo alinyang'anywa, mtazamaji wangu, wamekuwa wakipokea Simu ambazo zinapigwa kuja hapo ndani calls, na hizo simu mtazamaji wangu, si tu kwamba zinapigwa na relatives ambao wanasema eti kwamba wapendwa wao waliaga, zinapigwa na viongozi wakuu wa usalama wa ndani katika taifa letu la Kenya, wakisema kwamba hiyo simu irejeshwe haraka iwezekanavyo. Sasa Sifuna akawauliza, si mnaona kitu ambacho tunawaambia? Unahisi ni kwa nini basi wanasema hiyo simu irudi haraka? Hiyo ni kumaanisha hawa watu walikuwa wanashirikiana ili kuweza, hawa watu wa National Security walikuwa wanashirikiana. In short, serikali ilikuwa inashirikiana na wahuni kuharibu ile mikutano ya Sifuna. Kurasa wa pili, naomba mnipee wakati tafadhali, msije mkachoka na Bwana Ezra mtangazaji wenu. We are treating this phone as evidence and we will be guided by our legal team on the appropriate next steps, including engagement with any independent oversight and investigative bodies. Mimi ninamshauri Sifuna wasikimbilia ya mambo ya independent kama vile IPOA. IPOA inashirikiana na serikali. IPOA si ya uchunguzi, IPOA ni shirika la serikali. Aha. Lives were lost yesterday. We say this with a heavy heart. Kenyans who came out to exercise their constitutional right to political assembly did not go home to their families smiling. Several vehicles were burnt to shells, while many others were extensively damaged. These are not statistics. This is the price ordinary Kenyans paid for believing that this country still belongs to them. Naona Edwin Sifuna anatueleza kwamba mtazamaji wangu, jana Wakenya waliweza kuaga dunia na waliweza kuuawa na serikali. Anasema kwamba hiyo simu wataenda kuitumia kama ushahidi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafungua kesi ili wapate fidia. As yesterday, 18 people had been treated with 12 evacuated to Kisii for specialized medical care. Today, 7 have been discharged, 2 have undergone surgeries, 1 has undergone a leg amputation, and tragically, 2 people have succumbed to the injuries. Unaona? Unaona kile ambacho wahuni waliweza kufanya? Wengine wameumia, wengine wamepoteza maisha wawili, mwingine amekatwa mguu baada ya hawa wahuni, mtazamaji wangu, kuvamia wananchi kwa mapanga, kwa visu na kwa mawe na kwa risasi. Sifuna akaendelea kusema hivi: We grieve with the every family affected by yesterday's violence. Their loss must not be reduced to a footnote in Kenya's political history. That said, political violence on this scale does not organize itself. It requires coordinated local knowledge of routes and movements, access to resource and political protection. Sikiliza hapo, sikiliza hapo, kuniradhi. We are calling on Governor Gladys Atieno Wanga, Honorable Member of Parliament Peter Opondo Kaluma, Honorable Kwabuai Ward MCA Richard Oumo Ogindo, and on every other Homa Bay County leader whose name has come up in connection with yesterday's event to publicly account for their role or lack of one in what happened in the county on their watch. Silence will be read as a complicit. Kenyans deserve a direct, clear, and unambiguous answers from each of them. Did you know and did you act to stop it? In short, Edwin Sifuna anatuambia kwamba Gladys Atieno Wanga, Opondo Kaluma mbunge wa Homa Bay Town, Pamoja na MCA mwenye anaitwa Richard Umo Ogindo ndio waliorganize goons wakishirikiana na polisi. In short, polisi wakihusika ndani, Kasonga alikuwa anajua. Kaendelea kusema hivi, not every officer in Homa Bay chose the path of violence yesterday. We wish to publicly thank the honest, law-abiding police officers stationed in Nyandiwa and Sindo who, despite the circumstances, refused to participate in efforts to disrupt our rallies. At a time when the uniform was, in too many places, turned against the very citizens it is meant to protect, these officers stood on the side of the Constitution. Kenya needs more officers like them, not fewer. We also thank the medical facilities in Homa Bay and Kisumu that treated our injured supporters and upheld their profession and ethical duty to treat patients fairly and without discrimination. We extend our appreciation to Honorable Millie Odhiambo and Her Excellency Ruth Odinga, who publicly condemned the political violence before and after it occurred. History will judge kindly those who chose principle over political convenience when it matters most. To the journalists who stayed and reported despite being targeted themselves, thank you. In a country where telling the truth is increasingly becoming dangerous, your commitment to documenting what happened is an act of courage. Mimi nikiwa mmoja wao.
And if you are going to the level where we are attacking journalists, and then we are the same ones who go around and complain how journalists don't cover our issues, does it make sense? I mean, to tell you honestly, it's one of the most idiotic things that I've ever seen happening. Let us do our politics with the decorum. I think me, I don't just say things I don't preach. Very recently, I was on the podium with my main opponent in the last two elections, and we are singing a hymn together. And it's an election time. Yeah, and he will send his agenda and I will send mine. If mine is appealing, I will be elected. If mine is not appealing, he will be elected. So why should we get people to fight and kill? Ultimately, there'll only be one winner. So why should we all fight when ultimately there will be only one winner? Yes, of course. And I would want to actually encourage our respective parties that we must preach tolerance and we must also bring our troops to order. Because when we do that, we actually also spoiling our efforts at increasing the numbers of women. Right now, we have not even realized the two-thirds principle. So we are actually moving and constitutionally as has been declared by the courts. But for us to enable us repair that, we need to also get in as many women as possible to be elected. But women are not going to be elected if we see that sort of violence. Not very many, many women are willing. I'll give you one example of a young lady who I was mentoring called Winnie Nyandiga. And she wanted to get into politics. And she came because when I'm mentoring you, I like you to really shadow me. She was in my car in the last elections when my security was withdrawn as we were going to meet Baba. Yeah. And while we were in the car, we were attacked. Stones were hit, we were hit by stones. I think the former police IP Inspector General was literally throwing stones at us himself. My car came back, it was complete, the windows were completely down, the seats were completely down, but above that, there were bullets. There were bullet signs on my car. She told me, "Millie, I don't think I can do this right now." And she actually dropped off. She wanted to vie. She said, "No, you of strong heart and Eleni, me, I won't."
Sifuna wakaendelea kusema kwamba we took place, okay.
Sifuna wakaendelea kusema kwamba what took place in Homa Bay yesterday was an attempt to intimidate Linda Mwananchi leadership and our supporters into silence. It failed. In short, Sifuna anasema kwamba serikali ilikuwa inataka kutumia polisi wahuni ili kuweza kuwauzia uoga waache mikutano yao ya Linda Mwananchi, lakini anasema kwamba it failed, yani hiyo haiwashtui. Kaendelea kusema kwamba we hold the National Police Service and the National Intelligence Service accountable for the conduct of their officers yesterday. We call on the Inspector General of Police, the Independent Policing Oversight Authority, and the Director General of the National Intelligence Service to explain the process, conduct, coordination role of their personnel in Homa Bay County and to explain why police under their command facilitated rather than prevented an armed attack on Kenyan citizens. Mnaona Sifuna anasema kwamba polisi lazima wachukuliwe hatua. Sijui kama unanisikiliza. Akasema kwamba National Intelligence Service NIS wachukuliwe hatua. Kwa nini? Polisi wao walihusika, wakawaacha wananchi ambao walikuwa na risasi, walikuwa na mapanga, walikuwa na visu, walikuwa na mawe. In short, si wananchi, wahuni wakawashambulia. Sasa sikiliza hapa, tukimalizia. Let this be understood clearly in Homa Bay and across the country. This is where now the message is. Linda Mwananchi will not be intimidated into silence. If this administration led by President William Ruto believes that the aspirations of ordinary Kenyans can be defeated through intimidations, violence, and the misuse of state institutions, then yesterday's events have demonstrated the opposite or the opposite. In short, Sifuna anatuambia kwamba serikali haiwezi kamtisha ama haiwezi katisha Linda Mwananchi iache mikutano yao kwa sababu hawaachi. To every goon and officer whose face was captured on camera participating in the violence, you are seen, you are known. We will pursue accountable through the constitution, the courts and every law institution available to us. To President William Ruto, political power in this country is not seized through violence, the bush and the roadblocks on our highways. It is earned at the ballot box and at the ballot box, kunradhi, and in 2027, Kenyans will have an opportunity to decide the direction of this country based on the record, therefore, on the record before them. Yesterday's events will not be forgotten. To the National Police Service as institution, do the job the Constitution assigns you to protect all Kenyans without fear, favor, or political considerations. The police uniform must never become a weapon against citizens exercising their constitutional rights. Those who abuse the uniform must be held accountable through the law and due processes. To our supporters across the country, we know what you endured yesterday. We know the fear, anger, and the pain that many of you experienced. Your safety matters to us, and we do not take lightly the sacrifices you are making. But we will not be cowed. Linda Mwananchi will not be silenced by roadblocks, by goons, or by officers who chose to act outside the law. Yesterday was meant to break our resolve. Instead, it has strengthened it. We are not slowing down. We are moving into a higher gear. We will not be Deterred. Linda Mwananchi will not be silenced. That's the end of the press. Umeona wamesema kwamba hawawezi wakashtuliwa, hawawezi wakatishwa na hawawezi wakapunguza mwendo. In fact, sasa ndio wameweza kuguza inaitwa clutch, wameongeza mafuta sasa, they are going at a high speed taking Kasongo home. Some points to go home with. Number one, wamesema kwamba polisi walihusika kupanga the attack. Number two, walikamata simu ya National Intelligence Service ambayo wakubwa wao wamepiga na wanasema kwamba huyu jamaa mwenye alipatwa, mwenye alisema kwamba yeye ni NIS, alikuwa na coordinate na goons. Hiyo simu wakubwa wa serikali wamepiga kwa pale ndani wakisema hiyo simu iachiliwe, kumaanisha serikali ilihusika. Number 4, Wanga, tukuje Apondo Kaluma na Ongijo walihusika kuunda na kupanga wahuni washambulie Sifuna. Mwisho Sifuna amesema kwamba atishiki. Unaweza ukaambia nini Sifuna? May God bless you. Continue subscribing to our channel. Continue sharing our contents. Let's meet to the next video. Bye bye.